Mama anavyoonekana ni mtu ambaye anapenda sana madaraka, anapenda yeye kuwa mtu fulani. Sijui umeelewa? Anapenda yeye kuwa mtu fulani. Kwa hiyo kwa sababu hata ukimfuatilia sana mama, hata maongezi yake anakuwa anaongea, mimi Diamond ni uzi namchapa hata kibao. Sasa atuletea mapicha picha, umri kama ule mchape kibao. Ya, kwa mama ni mtu ambaye wa hivyo anapenda sana vitu fulani, naweza kusema kama sifa, yani niongee hivyo sifa. Yeah.
Unahisi labda sifa hii imetokana na hiyo hela tu ama kuna vitu vingine ambavyo viko chini ya kapeti ambavyo watu wengine hawavifahamu?
Hii sifa imetokana kwa sababu ya pesa. Hata mzee nikija nikaga nikiongea naye ananiambia kwamba kitambo akwaga vile. Ila toka anze kuwa na pesa kwamba ni mtu ambaye amechange. Sijui umeelewa? Ni mtu ambaye amechange. La, kama issue ilingekuwa labda walitaka kuifanya iwe waue ile mzee ambapo wanazungumza kwamba mi Diamond anisaidii, sijui umeelewa? Sipati msaada wote. Kama issue walitaka kuiua, mimi naona cha msingi wangefanya kimfumo mwingine, sio mfumo huu. Mfumo huu sasa umekuta kwamba umemkosi sasa hivi. Matusi anashambuliwa hivi na hivi, unajua ile. Yeye kilichotakiwa kwamba kuua mfumo mama, sawa. Alichotakiwa kufanya kwa sababu alihisi labda baba Diamond anawachafua na Harmonize naye anatilia msumari pale pale. Pale pale kwamba mama anafurahi sijui baba analia. Sijui umeelewa. Wakaamini kwamba akifanya hivi kwamba mama labda akisema mzee Abduli Diamond sio mtoto wake. Umeelewa? Kwamba hata waandishi wataacha kumfuata mzee na imada itakuwa imekufa. Kwa sababu issue katikati Diamond pia ukiacha hili kwa kama inamchafua, umsaidii baba yako. Alafu Harmonize ni msanii mkubwa tu ambapo akifanya kitu kinatembea. Sio umeelewa? Hii issue saa nyingine labda akadiscuss kuna tukifanya hivi inaweza ikawa nzuri. Ina maana mama akishasema mzee Abduli sio baba Diamond, wote ndio kumlazimisha Diamond amsaidie mtu ambaye sio babake, kwani lazima kumsaidia mtu siari? Kwa hiyo kama lengo labda tunasemea mfano kama ilikuwa ni hivyo lengo, basi kuna kitu ambacho wamekosea. Sijui umeelewa? Wamekosea ingoma kama imegeuka sasa. Na kwa kuangalia upande mwingine, kwa mzazi mwenye akili, unapotaka hata kukiua kitu hiki uwezo ukatumia njia hiyo. Kuna njia nyingi za kutumia. Uwezo ukatumia njia hiyo. Mimi naona ni hilo tu sana sana, mama kakosea. Ya, inapaswa amfate mzee Abduli amuombe samahani. Si umeelewa? Umeelewa? Leo mama anaweza akajivunia kwamba mimi kwa sababu nipo na Diamond mwanangu anafanya hiki, anajulikana sehemu mbalimbali, nikichuka mimi kweli mama Diamond atambue kesho atakuwa yupo huyo Diamond. Kwamba tunaona mifano, tunaiga mifano kwa watu, tujifunze kwa watu. Alikuwepo marehemu Kanumba, mama Kanumba japo alikuwa na majivuno, leo Kanumba yuko wapi? Umeona? Kanumba yuko wapi? Hakuna kitu. Umeona bwana. Afa na umaarufu wake, mama kabaki kama mama wa Kanumba. Si umeelewa? Kwa hiyo hata yeye basi angalie hivi vitu tu tuna nani hapa duniani tu vipo. Uziki unavo. Uziki unavo. Yeye hata anaposema kwamba labda anachukulia mfano anasema kwamba yule ni mzazi sijui mlezi aliyomlea Diamond sijui, si ndio hivyo? Mbona kuna watu wanakuwa kwa wazazi wanawalea watoto ambao sio wa kwao, mbona anakuwa na watoto anasaidia? Anaposikia tu mimi mtu fulani kanilea hivi yule baba yako alikuwa hivi, mbona anamsaidia? Kwa nini hii session iwe ngumu sana? Basi inawezekana labda baina ya mtoto na mama kuna kitu kinafanyika, labda ameambiwa simsaidie mzee.
Kitu gani hicho?
Hatuwezi kufahamu kwa sababu si rahisi. Hakuna mtu ambaye anayependa babake akapata tabu. Kila mtu anapenda babake aonekane katika macho ya watu kwamba da, huyu kweli baba mtu fulani. Si umeelewa? Hata wewe unapokuwa na mtoto wako, unamiliki mtoto wako, unapenda muda wote awe smart. Akitoka da, yule mzazi anampenda sana mwanawe yule. Yaani hakuna mtu ambacho, kila mtu kuna sifa fulani anazipenda katika damu yake. Ila wewe shangaa Diamond kweli damu yake tukija kibinadamu si sawa, anamkosea mzee. Yeah.
Unahisi labda ile mwanzoni ambavyo ilikuwa ikizungumziwa kwenye media labda ilikuwa labda ni kiki ambayo ilijaribu kuitengeneza baada ya kusema kwamba Diamond Platnumz sio mtoto wa mzee Abduli bali na baba yake ambaye anaitwa Nyange. Unahisi kama ile ilikuwa ni kiki sahihi ya kuizima ama walitaka kuifanyaje fanyaje ile hasa kwa ukiangalia wewe na mzee story ambazo mnapiga piga?
Ndio maana anasema kila mtu ana upeo katika kichwa chake. So, kila mtu kichwa chake ndo serikali yake. Waliamini kwamba inaweza ikawa hivyo. Ila issue imebadilika, imewageukia. Waliamini ila imewageukia. Sijui Umeelewa vizuri? Yeah.
Kwa sasa hivi ambavyo ukikaa na mzee huwa ni mtu wa staili gani ama kitu gani ambacho anakiwazia kwa sasa hivi ambavyo unapata time ya kukaa naye kupiga story, kitu kingine kama hivyo, sababu ni mshikaji wako useme?
Mzee sana sana kwamba anakuwa sometime anakuwa hamna mtu ambaye kitu kama hicho kisimuumize anaposikia, kwa sababu kama mama yule amemdhalilisha kwa upande mwingine, amemdhalilisha mzee. Kwa mzazi unapokuja kuambia mwisho wa siku sasa damu yako mtoto lazima ujisikie vibaya. Japo unaweza kaona mzee sometimes yuko happy nini, lakini kwamba anakuwa na yake moyoni mwake. Si ndio tunazoea karibu damu mwingine, mimi naambia tufaza damu ya mtu haipotei bure. Yaani atafanya afanyalo ile damu yako. Ndio maana hata watu wanaomshauri mzee akapime na DNA kwamba mimi namwambia mzee usipime DNA. Upime kazi gani wakati kitu kinajieleza? Kitu chako ukapime kiasi kitu gani? Unaweza kaenda kupima kule akatoa pesa. Mama kaonga pesa, wewe nani utapata nini? Si ndio atakuwa yale yale. Si bora usipime. Kama mtoto, kwa sababu Diamond sasa hivi sija na miaka karibu 31 bro. Umeelewa? Ana upeo wa kufikiri, anajitambua yeye nani, sawa, nafanya nini. Na mpaka sasa hivi Diamond hakuna chochote alichokiongea. Kwa hiyo kwamba mzee kwamba namwambia mimi kwa sasa hivi tumsikilize au msikilize kwanza mwanao anazungumza nini. Usihukumu kitu chochote kile. Wewe dili na nani? Na mama. Basi. Yeah, hivyo.
Na swala zima la kuhusu kwa mambo ya jina, maana nilisikia mzee akisema kwamba kwenye jina la Nasib labda Diamond asiwe analitumia tena hii. Msimamo wake uko vipi sasa hivi kuhusu jina hilo?
Maana nakwambia kila ninavyokaa na mzee, namshauri asimhukumu Diamond. Hakuongea kitu chochote. Yule aliongea ni mama. Hatuwezi kujua na mabefu yao saa nyingine huko wenyewe, wana mivisasi yao. Siku zote mtoto hatakiwi kuingilia ugomvi wa wazazi, yani yuko hivyo. Kwa hiyo aache kama wazazi, yeye abaki kama mtoto. Ataiangalia hii upande wake. Akiona umiso babangu kamwaga, it is okay. Kuna watu wanatafuta mababa. Tunaona yule dada yule yuko Marekani, sawa, kaja tukutaka baba wa hiari kwa mzee. Kwa hiyo kuna watu wako hivyo kwamba wanahitaji kuwa na mababa. Unaona unapomchezea baba, mama anapoteza kitu. Anapoteza afu anamharibia mtoto, anamchafua. Yeah. Sababu ukija kuangalia sasa hivi kwamba hata Diamond ajiangalie kwamba anaweza akapoteza baadhi ya mashabiki. Kuna watu jue sometimes sisi tunaishi mitaani huku kwamba tunakuwa tunaona mimi tena sio Team Mondi. Mshamba yule. Bila mimi naambia kwamba msimhukumu yule. Yule bado hajaongea kitu chochote. Nyie dilini na mama. Kwa mama anamchafua mwanawe. Hajengi, anabomoa. Yeye anatakiwa mfuate mzee, amuombe samahani, akili kosa yaishi. Hata kama sio ndani ya media, wafuatane ile kitu fotati. Iko hivyo.
Unafahamu mzee Abduli ni mzee wa aina gani sasa mtaani? Sababu kwa maneno mengine yanasemekana kwamba mzee alikuwa mzee wa bata sana, mzee wa toto sana, design kama hiyo, sababu kutokana na soga zake labda mzee vile alivyo. Mzee Nasibu, labda swali hili nirudishe kwako, ni mzee wa aina gani ya sasa anapokuaga maisha na stori zenu ambazo mnakuwa mnapigaga mara kwa mara?
Mzee Nasibu ni mzee fulani ambaye fair, anacheka na kila mtu. Yaani labda mimi natambua sifa hiyo. Kwa sababu anapoishi mzee Nasibu hakuna mtoto atakayemuongelea vibaya, hata awe mtoto mdogo, kila mtoto amuongelea kwa mazuri. Kwa hiyo iko kama hivyo. Yeah.
Totos.
Hiyo sio kutambua, afu hamna mtu asopenda Totos. Hata wewe unapenda Totos. Mtu yoyote yani anapenda Totos.
Kwa hiyo anapenda yeye.
Anakwambia siwezi kujua. Kila mtu
Sababu inasemekana kwamba mzee Nasibu alikuwa na zamani alikuwa na kipato kizuri tu, alikuwa na gari, biashara nzuri, lakini design kama vikaja vikapotea ile, labda pengine Totos hivi ni hivi ndio visababisha mambo yote yakawa hivyo, na mzee akaonekana kama maisha yake sasa hivi yako sawa hivi.
unajua, mtu unajifunza kutokana na kosa. Sijui umeelewa? Unapokosea ndipo unapojifunza. Kwa hiyo kama alifanya, alishajua kateleza. Sawa? Ina maana hawezi kufanya tena, kurudia kosa. Sijui umeelewa? Kwa hiyo hayo mimi naona tuachane nayo. Hayo kama alikuwa kitambo ya kitambo yashapita tayari. Sunaganga yajayo. Ndio maana ukaambiwa tuigeni mifano kwa watu wa nyuma waliopita, ili tusifanye kama wao. Basi muona sasa hivi nani Mr Nice japo alikuwa Mr Nice sasa Mr Zamani wa zamani. Kwa tusiige ya nyuma.
Swali la kizushi. Mzee Nasibu hajawahi kukutuma siku moja ukamwitie binti? Mzee Abduli.
We.
Ah, we mzee ananiheshimu sana. Hawezi kuniambia michongo hiyo hata siku moja mimi. Hata siku moja hawezi kuniambia michongo hiyo. Hiyo mimi nikamuita demu. Babu mimi nimekuwa gwadi. Eh? Ah, hata dini haisemi hivyo. Hawezi kwanza kuniambia mimi kitu hicho. Ananiheshimu na mimi namheshimu. Tunaishi hivyo. Yeah.